Maeneo gani wewe?
Taarifa ilinikuta wakati niko nyumbani, ilikuwa nimepigiwa simu kana kwamba kiongozi wenu amepata ajali, ameangukia kwenye maji, ambaye ni katibu mwenezi wa tawi la Kilasilo. Kwa hiyo taarifa tumezipata kwa majonzi, zinasikitisha.
Uliipokeaje wewe kama wewe?
Nilipokea kwa masikitiko makubwa sana kwa sababu tumepoteza kiungo muhimu.
Labda lipi zaidi ambalo unaweza ukakumbuka na ukamwenzi, yani hata ukisikia tu ile jina lake ukakumbuka kitu?
Habari, pole na safari.
Asante sana.
Naitwa Victoria Benson Swebe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya. Ninasikitika na kutoa taarifa kwenu kwamba nimepoteza mwanachama shupavu Clemence ambaye alikuwa ni katibu mwenezi wa tawi la Kilasilo. Majira ya juzi usiku saa 1 akiwa anavuka kutoka Mkuyu kuelekea Kilasilo alikwenda na maji. Kwa masikitiko makubwa kama mwenyekiti niko huku kuanzia jana, tunaendelea na jitihada za kumtafuta, bado hatujafanikiwa. Kwa hiyo niseme waandishi wa habari, nimepata pengo, lakini nitoe wito kwa wananchi wote, vijana kwa wazee. Maji yamekuwa mengi, wasijiamini sana kuvuka maji hayo kwa sababu tunapoteza nguvu kazi. Kwa maana hiyo, lakini haya mambo tutaongea wakati wa mazishi kama Mungu akitusaidia tukimpata kijana wetu. Kwa kuwa bado hatujampata, tunakosa maneno mazuri na maneno mengi ya kusema.
Ya kuamkia Jumamosi saa 4 kasoro niliweza kupewa taarifa kujulishwa juu ya tukio la Mensi Mwakapona kwamba amedumbukia kwenye mto Kiwira.
Ndio. Alikuwa amedumbukia, alikuwa anafanyaje? Alikuwa kwenye mtumbwi au ilikuwaje kwaje?
Alikuwa pembeni mwa mto Kiwira, alitaka kuvuka kuja ng'ambo anakoishi, lakini yeye alitokea ng'ambo ya pili ya mto.
Aha. Alitaka kuvuka kwa kuogelea.
Alitaka avuke kwa kuogelea, lakini
Eneo hilo halina mtumbwi.
eneo lina mtumbwi.
Ilikuwaje labda?
Ilikuwa usiku, mtu wa kuvusha hakuwepo. Kwa hiyo sasa yeye kutokana na kwamba ana uzoefu akaamua kujibwaga kwenye mto ili aogelee afike ng'ambo ya pili, lakini juhudi za kuogelea zilishindikana. Baadaye tukapata taarifa za kwamba amejibwaga mtoni, amepotea. Lakini kesho yake kulipokucha, mbiu ikalia kwa wanakijiji. Ni washukuru waliitika kwa mwitikio mkubwa, wakahamasika kuja sehemu anapoishi muhusika ambaye ndo Mensi. Lakini watu wakachukua jitihada ya kwenda kumtafuta huko mtoni, ambayo ilitokea Jumamosi mpaka Jumapili. Wananchi na washukuru kwa kujitokeza kwao kote na ushirikiano waliofanya mpaka sasa, lakini juhudi za kutafuta zimegonga mwamba.
Asante. Labda kama mwenyekiti, tunajua watu huku wameshazoea sana kuvuka kwenye mito, lakini kwa kipindi hiki cha masika, labda huna lipi la kuwahasa watu wengine?
Natoa ushauri, natoa tahadhari kwa mtu yeyote. Maji sasa hivi ni kipindi cha masika, maji yameongezeka, tuchukue tahadhari wananchi au kwa mwananchi yeyote asije akazoea uzoefu wa kusema nimezoea kucheza na maji na maji hayachezeki. Maji yameongezeka, kina kimeongezeka. Kwa hivyo basi, hususani kila mwananchi kama endapo kama amechelewa kurudi makazini anakoishi, kama yuko sehemu ya ng'ambo ya mto Kiwira, bora achukue tahadhari kuvuka kwenye daraja, lakini sio kupita sehemu hizo za mtumbwi.